Ameketi kitako akijinesa nesa kwenye kiti. Bila shaka tazama jinsi alivyoutenga ule mpira.
Mita sahihi kwa saa.
Katika ubora wa kimataifa.
Bila shaka mchezaji wenye viwango vya lami Kylian Mbappe, mojawapo wachezaji ambao wanategemewa pakubwa katika kuwezesha Ufaransa kwa mara nyingine kubeba hili taji, sasa ni kwa mara ya tatu. Ni mkwaju wa madhambi anakuja kutenga Hakimi fika kwenye eneo husika, lakini bila shaka walinzi wanafanya kazi kubwa kwelikweli katika kuondoa uchafu langoni. Amrabat anza tena kuupiga, anapiga -1 safi pembeni kumtafuta Hakimi, anaukokota, jaribu kupata dira kwelikweli kwa ajili ya kuvurumiza kombora, lakini bado anakumbana changamoto kwelikweli. Azedin, mwamuzi anapuliza kipenga, anasema kwamba Hakimi amechezwa ndivyo sivyo. Bila shaka ni mkwaju madhambi ama ikabu utakaotengwa sasa kuelekeza katika ngome ya Ufaransa, ngoma kuelekea Paris.
Uko chini bana, quality imeamua mchezo. Quality ya mchezo.
Tajriba, quality,
Bado jamaa anapiga bismillahi.
Naambiwa na binadamu si mbwa, upoteze matumaini ama ufe moyo. Anautenga Hakimi, moja fupi nje ya mstari, vurumiza kombora kweli kweli, linda mlango ananyumbuka na kupangua hatari Mike kwa wa kona.
shot on target.
First shot on target. Tumia jitihada za kipekee katika kuvurumiza kombora hapa. Anza tena, wamedhamiria kurudi mchezoni Morocco. Mlinda mlango sasa anawekwa katika mazingira yasiyokuwa rafiki, kinyume na jinsi ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Alikwenda kwa mahesabu hata hivyo.
Ndio aliuona mpira ule kipa Mike Maignan anacheza na klabu ya AC Milan
Kona
ya nchini Ufaransa. Maignan
panga kikosi, namuona Mateta ndiye aliyepewa mkanda wa nahodha kwa ajili ya kuendeleza goalkeeper huyu Mike Maignan, mlinda mlango ama mdakaji wa faida Ufaransa.
goalkeeper
Hakimi anauparaza kwa kichwa, sentimita za kuhesabu, mtazamaji msikilizaji,
ametoka nje,
toka nje kwa ni goal kick.
alikuwa na nafasi nzuri ile.
Tafuta Bilal Amrabat tena, jaribu Unai pembeni kulia huku anaukokota, rahisi sana kupata utambulisho. Vikosi vyote vile manake wamepiga uzi nyekundu, kaptura kijani kibichi, stockings zile masocks nyekundu. Kwa hiyo wanapiga kutoka upande wa magharibi kuelekeza upande wa mashariki. Wanaanza tena pembeni huko, vuko la mstari wa katikati, amekabwa takriban mchezaji watatu hapa, tafuta Olise sasa, anaingia kule pembeni, bila shaka mpira kwa mwingi unatoka nje
Alikuwa kwenye free space kabisa mchezaji Michael Olise, nadhani alikuwa anajaribu kuukunja, mpira lakini hata hivyo hakulenga dira.
Akiendea ile pengo kule,
Alikuwa katika nafasi nzuri, manake ndani ya kisanduku kweli kweli, pigiwa pasi kutoka mwisho mbali kule,
na mkunjo anaotekeleza.
ndio manake yale ni maeneo yake.
mchezaji ambaye anaongoza na assist, top performer ranking ya FIFA, sema ni nambari 1 na kwa kuongoza na assist na creative.
Kunde anapumzika. Kunde, hatua za mwondoano, raundi ya robo fainali, kipengeza nyasi hatua kutaka kuingia nusu fainali.
Bila shaka atakufa.
Anaukokota tena, maji yanamfika shingoni mwana Morocco, mwakilishi pekee kutoka bara la Afrika ambaye amesalia katika mashindano haya. Pembeni huku wanarudi tena kumtafuta Mateta, kipa anacheza kweli kweli,
Alikuwa ameuficha Barcola, manake alikuwa na akili mara mbili, aidha atoe pasi kwa mchezaji Mateta ama vurumishe kwenye kimia kule.
Moja kwa moja kombora hii.
Ndio
Akaamua kwenda na ile near post.
Ametulia baba mwenye nyumba
angalia kitu anachokiwekea pale kwenye mguu, ajitulize tu.
Donge.
Mara
Amedunguliwa.
Kylian Mbappe rafiki wa rais.
Madaktari wanalipwa hapa.
Madaktari wa kweli kweli ujue. Angali barubaru.
akamzidi kiumbe
Hans Amrabat anaokokota juu ya mstari sasa. Mbona una wasiwasi mzee?
mtoto
Jaribu kupinda kama upinde.
Wake umri unatoshana akamzidi hadi rais mwenyewe.
Cheza na mapenzi. Mapenzi yanarani dunia. Anza tena Morocco, tafuta angalau hata la kufutia machozi msikilizaji. Anaukokota karuzi wake tena, jaribu kuunganisha hapa pasi na mafanikio. Linda mlango Mike anaanza na mwenzake, lakini kwa hakika mpira kwa mwingi unatoka nje. Anaanza kwa haraka sana hapa, bado
Nasema mapenzi hayatambui
cheza na mapenzi. Naona watu wanashikwa bega hapa, alafu kisa ikipa tu kwamba makao makuu inapotea, mbona inakuwa ni kesi.
Watu wanalalamika sana.
sehemu nyeti, na visa hivi vimekuwa vingi, maanake
Mpaka refa anakuambia ukitembea kuwa makini, manake
kuwa makini inakuwa balaa, unaenda
kipoteza nimeisha.
kwa na hivyo visa vimekuwa vingi, hata pale karibu na kwetu pale Kaya juzi nimesikia jamaa mpaka sasa hivi yuko hali mahututi hospitalini, anapigania maisha yake.
Atuwe makini, tusichukue sheria mkononi, manake hazijadhibitiwa kisayansi, haiwezekani. Kwa hiyo
Nadhani labda kuna vitu vinahusiana na kishirikina. Sasa watu wanatafuta pesa kuibia watu.
ni dhana. Ni dhana. Kuna wakati watu hapa wameamshwa asubuhi, majogoo, amkeni mnywe chai mkandaa, sijui kuna kigego ama nini imezaliwa. Hakimi, dakika za mwisho mwisho, sekunde za kuhesabu ambazo siku zote unaambiwa hazimruhusu kuku kumeza hata punje la mtama. Mwamuzi wa mezani yupo tayari kunyanyua ubao kuashiria kwamba dakika ni 6 zimeongezwa kwa ajili ya kufidia muda uliopotea kipindi cha pili.
Sita.
Nilikuambia tangu mwanzo kwamba katika pambano siku ya leo mchezo unakamilika ndani ya dakika 90
Hakuna 30 30, 15 15.
na ni marudio ya mwaka 2022 katika hatua ya nusu fainali.
Nasema kwamba mbona Argentina anapitia njia mweupe tu.
Walipewa timu nyingi za Afrika kwa unyonge, sio eh? Wanasema hivyo, lakini wakati wa draw hawakujua itakuwa hivyo, so draw huwa inafanyika mapema.
Ndio.
Kuingiza mkono tu, kutumbukiza mkono na
Sasa hapo hatuwezi kalaumu Argentina.
kuzungusha vidude vile na kunyanyua tu.
Haya, unaambiwa siku zote mchezo wa mpira wa miguu huwa na matokeo kateli. Matukio tunakwenda kuyashuhudia sasa hivi, wakati ambapo mwamuzi wa kati atakuwa anaweka firimbi baina ya mdomo wa juu na mdomo wa chini kushusha pumzi kuashiria kwamba pambano limetamatika. Lakini kabla hapo bado wanajitahidi kadri uwezo wao tena. Unai mpira unakuwa mkubwa sana toka nje, kuashiria kwamba ni mkwaju wa kona kwa faida ya Morocco.
Na mwenzangu Bonga Boli, iwapo itaisha hivi mechi itakuwa ni marudio tu ya mwaka 2022 ambapo semi final hapo ilikuwa ni semi finali ambapo ilisha mabao mawili kwa faida ya Ufaransa.
Haya, naambiwa radi haipigi mti mara mbili.
Mara mbili. Hapa leo itapiga leo.
Lakini imerejea.
Lakini katika mazingira haya, msikilizaji, huenda pengine tukashuhudia rekodi ile ile ya mwaka 2022. Pembeni huku japo kwa uwezo wake, lakini mlinzi anasimama barabara na kutibua njama za mpinzani. Saliba mlinzi wa kati kwa faida ya Ufaransa, lakini kule Ulaya anapigia Arsenal. Anawindwa pakubwa na Real Madrid, hususan baada ya Jose Mourinho kutua pale Bernabeu kwa ajili ya kutafuta tena ubingwa wa bara Ulaya. Pembeni huko tena anapiga minus moja ndefu kwenye mduara kwa ajili ya kumpata muhusika Upamecano. Pembeni anaupata Saliba, anaukokota sasa, anakaribia ule mstari mstatili. Mateta bila shaka anashikwa na kigumizi cha mguu anaopoteza. Anza Amrabat, miguso miguso chini kwa chini hapa, msikilizaji wa Morocco hawa haoni sababu ya kufa moyo, wamedhamiria kupata chochote, hata angalau kama ni ya kufutia machozi, ili wanaokurudi nyumbani wakiwa na wanatembea kibabe mbele ya wenzao waliotangulia kufurushwa mashindanoni. Anza tena karuzi wake, lakini mwamuzi anapuliza kipenga, alisema kwamba umemvuta tena kwa maksudi. Sipo dimbani kuhalalisha haramu, nipo hapa kutoa maelekezo kwa tafsiri kanuni za mchezo wa mpira wa miguu
Sheria zote 17 za FIFA.
na hususan kwa kile ambacho kinaendelea, manake ninatafuta namna ya kupewa nafasi ya kusimamia pambano katika fainali kuu. Unajua pia wanajiuza marefaris eh? Haya, Katikati ya dimba kwenye mduara anaukokota tena, jaribu toa minus moja safi kumtafuta Mateta, angaisha kwanza Mateta, kipa anacheza kweli kweli hapa. Yassine Bounou
Ingekuwa kipa mwingine lingekuwa goli lile. Ingekuwa kipa hivi hivi. Maana alikuwa ameachwa, lakini jinsi alivyojirejesha na kuonyesha ubora alionao kipa Yassine Bounou.
amefanya kazi kubwa sana. Haya, anza tena, piga miguso miguso. Zamani mwalimu wangu ananiambia let the ball kiss the grass, hakuna kupura. Tafuta tena upande wa pili, lakini anapoteza Michael Olise.
Olise ni kama kachoka, lakini naona sababu zimeisha tu.
Hebu tazama picha marudio ya Makisengere nyuma, kipa yuko makini kweli kweli,
Save kama ile ananikumbusha Emiliano Martinez wa Argentina, fainali dhidi ya Ufaransa,
akiokoa bao la Mwani Kolo Muani, shuti lake
dakika za mwisho za mwisho. Kolo Muani ambaye alikuwa mfungaji katika mechi kama hii wakati wa semi finali Ufaransa dhidi ya Morocco, alifunga Kolo Muani pamoja na Theo Hernandez. Leo hiyo Mbappe siku hiyo hakupata mwanya, lakini leo hii kaandikisha.
muhimu sana. Sekunde za kuhesabu, dakika 6 zimekwisha yeyuka. Tasubiri kipenga cha mwamuzi wakati Facundo kutoka Argentina, mojawapo wahusika wa kwamba wanapewa majukumu mazito kweli kweli katika ngazi za kimataifa. Na hapo anakunja hela ndefu sana msikilizaji. Anza Bono cheza mwenzake kumtafuta Amrabat, kokota kadri uwezo wake tena huku kwa ajili ya kuweza kuwatoka kwa haraka kumtafuta tena hapa kumpata Unai moja kwa moja kumpiku hata hivyo Olise, lakini anapoka ule mpira anakubali kwenda chini. Mwamuzi anapuliza kipenga, anasema kwamba umecheza ndivyo sivyo, lazima ucheze kiungwana zaidi unapoingia dimbani kwa ajili ya kuonesha nidhamu ya hali ya juu. Namuona tayari Didi Shams.
Hii ni kama imeisha hivyo. Tayari anashangilia. Manake ni sekunde tu zimesalia.
Naam.
Amejaribu kadri ya uwezo wao, nadhani kwamba wakilishi pekee wa bara Afrika pia atakuwa na salimu amri. Afrika atakuwa na baki bila timu yoyote.
Utabaki na Ufaransa maanake Afrika ni wengi ndani ya amekwisha salimu amri upande wa pili mwalimu, manake kwa sasa tunasubiri tu kipenga cha mwamuzi wakati. Jaribu kutisha kwanza kwenye mstatili kule, Wafaransa wamefika, anautenga, lakini kwa hakika mpira unakuwa mkubwa unatoka nje.
Unajua Deschamps maisha
Wakati huo mwamuzi wakati Facundo anapuliza kipenga na kutamatisha mtanange huu. Morocco anakufa kwa idadi ya magoli 2-0 dhidi ya Ufaransa. Goli lake Dembele pamoja na mpambanaji wa kweli kweli Kylian Mbappe.
two big players match winners wale wanasema kwamba big players.
Penye miti hakuna wajenzi.
Sasa wametumia shoka kuvuruga kila kitu bana. Too bad eh. Na lazima kuvuruga ndio tusipate stability ili wazidi kuvuna.
Messi, Mbappe nana anamaliza top scorer.
Bado pambano linaendelea, manake wote bado wanasonga mbele.
Wanafunga mechi 8 mfululizo.
Atakayetupwa nje wamefunga, by the way wamefunga each and every game.
Tangu World Cup iliyopita ameendeleza kwa kila mechi anafunga tu Messi.
Hata wamevunja ile rekodi ya Mjerumani kabisa yule.
Hata Mbappe. Miroslav kitambo sana.
Sasa wote wako juu ya
Wako na magoli 18 sasa hivi.
Mbappe sasa hivi atakuwa na 20. Alikuwa na 19.
20 na Messi.
Messi alikuwa na 21 kwa kuwa alifunga juzi, lakini bado hajacheza.
20 pia.
Wote ni 2020.
Nimeangalia kwa nini ya FIFA yenyewe hapa wameweza kuandika ile kwa update. Sijui labda
But uzuri wa Mbappe unasema kuna headroom ya ana miaka, anaweza kavunja rekodi hiyo, na atakayekuja labda pengine Haaland ajaribu tu kumfuata.
Baada ya miaka.